Karibu sana KingoFarm. Leo kwenye hii video ninataka nikuonyeshe umuhimu wa sukari, lakini nitakwambia pia namna ambavyo unaweza ukaitumia hii sukari. Sikiliza mpaka mwisho kwa sababu pia nitakupa tahadhari za matumizi ya sukari pale unapokuwa unatumia kwa kuku. Usitumie tu sukari bila kujua tahadhari zake ni kivipi utumie. Lakini KingoFarm tuna hiki kitabu ambacho ni kipya kabisa. Hiki kitabu kinakusaidia wewe mfugaji kukupa ratiba ya kila siku uwape kuku wako kitu gani. Yaani ukishakuwa na hichi kitabu, utakachokuwa unafanya wewe unaangalia tu leo labda ni Jumatano, unaenda unafunua kitabu, ni tiba gani ya asili uwape au ufanye kitu gani kwa kuku wako. Sambamba na hicho tunavyo vitabu vingine vingi kama safari ya ufugaji, ufugaji wa broiler, ufugaji bora wa kuku wa kienyeji na tiba za asili kwa ajili ya kutengeneza tiba. Hivi vitabu vyote vinapatikana kwetu sisi KingoFarm. Kila kitabu kimoja kinauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo ukitutumia 10,000 au ukiwasiliana na sisi, tutakuelekeza namna ambavyo tunaweza tukakutumia hichi kitabu. Vinapatikana katika mfumo wa soft copy. Tutakutumia kwa njia ya WhatsApp. Humo ndani utakutana na tiba za asili ambazo sisi pia tunazitumia hapa shambani. Mfano unaweza kuona hivi vitunguu saumu, kuna hizi tangawizi, namna ambavyo tunazichanganya, namna ambavyo tunatumia, vyote vipo kwenye kitabu. Lakini pia hata ukijiunga na kundi letu la mafunzo la WhatsApp, utakutana na mafunzo ya namna ya kuandaa hivi vitu, namna ambavyo tunatumia hivi vitu, namna ambavyo tunawalea kuku wetu hapa shambani. Kwa kujiunga na kundi letu ni shilingi 8,000. Hiyo ni ada ya muda wa miezi miwili. Kwanza kabisa tunasema kwamba sukari ni chanzo cha nguvu cha haraka zaidi. Yaani kama kuku wako wamekosa nguvu kutokana na kuumwa, labda wamepata homa wakashindwa kupata nguvu vizuri, pale ambapo umetumia sukari, basi kinakuwa ni chanzo cha wao kupata nguvu kwa haraka zaidi ukilinganisha na vyanzo vingine kama vile glucose. Pia sukari huwa tunawapatia kuku baada ya kuwapa chanjo kama vile chanjo ya Newcastle. Hii huwa inasaidia sana kuwapa nguvu na kufanya chanjo iweze kufanya kazi vizuri baada ya kuwapatia chanjo. Kwa hiyo ukiwapa kuku chanjo, baada ya hapo unawapa maji ambayo yanakuwa yamewekwa sukari. Na jambo jingine ni kwamba sukari huwaga inasaidia kupunguza msongo wa mawazo au tunasema stress kwa kuku ambao labda umewasafirisha vifaranga wakiwa wadogo hawajala kabisa, yale maji ya mwanzo kabisa ambayo unawapa, unaweza kuwawekea sukari mle ili kuweza kushusha au kupunguza stress, msongo wa mawazo. Na jambo jingine ni kwamba sukari huboresha ulaji wa kuku. Kama kuku wako hawali vizuri au wanakunywa maji kidogo, basi ukichukua hii sukari alafu kisha ukawachanganyia kwenye maji ambayo wanakunywa, basi huwaletea ile hali ya kuweza kupenda kunywa maji zaidi na hali ya kuwafanya waweze kula na kunywa vizuri kabisa. Kama hii sukari itachanganywa na chumvi kidogo, itaweza kuwasaidia sana kuku ambao wamekumbwa na upungufu wa maji, tunaita dehydration. Hii dehydration inaweza ikatokea kama kuku anaharisha sana. Kwa mfano broiler, kuna muda mwingine unakutaga wanajisaidia sana maji. Unaweza ukaenda hata bandani ukaona banda limelowana na maji. Sasa hapa inahitaji umakini kwa sababu moja ya vitu ambavyo pia huwaga vinasababisha kuku kuharisha sana maji ni chumvi kuwa nyingi kwenye chakula. Kwa hiyo kama utawawekea sukari, basi moja kwa moja itawafanya waweze kupunguza hiyo hali ya kupunguza maji kwa kiasi kikubwa kwenye mwili wao kupitia kuharisha. Labda pia tuangalie namna ambavyo unaweza ukatumia hii sukari. Sasa hii sukari unaweza ukatumia kwa kuku wazima, na ni kwamba unatumia kati ya gramu 50 mpaka gramu 100.
na unaiweka kwenye maji ya lita 5. Unaweka kwenye kopo la maji ya lita 5. Sasa ukiweka hii sukari watumie kwa muda wa masaa kati ya masaa 3 mpaka 4. Basi wasitumie zaidi ya hapo, wasije wakatumia muda mrefu. Kama watatumia muda mrefu inaweza ikawaletea madhara. Kwa hiyo tokea unawawekea, wawekee kwa muda huo wa masaa 3 hadi 4, basi utaitoa, utaendelea na utaratibu mwingine wa kawaida. Na kama unatumia kwa vifaranga wadogo, nimekuambia kwamba vifaranga wadogo mara nyingi sana waga tunaitumia hii sukari kama glucose. Unajua glucose waga tunaitumia mazingira ambayo pale unapoleta vifaranga masaa 2 ya mwanzo vifaranga inatakiwa wanywe maji bila ya chakula. Sasa kwenye yale maji waga inahitajika pia glucose kwa ajili ya kuwapa nguvu kutokana na safari waliosafiri, lakini pia kuwapa nguvu kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza kabisa vifaranga wanakuwa wanakula chakula. Sasa kwa niaba ya kuweka glucose basi unakuwa unaweka sukari, unaweka sukari kama waga inatokea muda mwingine unakuta ulijiandaa lakini hukujiandaa vizuri kupokea vifaranga, ulisahau glucose. Kwa hiyo kuliko ukawawekea maji matupu ni bora ukawawekea sukari. Kwa hiyo kwenye lita 10 utachota vijiko 5 vya sukari utawekea mle. Lakini pia wapo wafugaji ambao kwa mfano umetotolesha vifaranga bado wadogo, mama yao bado anaendelea kutotoa. Kwa hiyo pale jirani unaweza kuwasogezea maji ambayo yanakuwa yana sukari. Kwa mara ya kwanza wakienda wakinywa yale maji basi moja kwa moja watakuwa wanapata nguvu, au mwenyewe unaweza ukawashika ukawanywesha, ukimuinamisha kwenye yale maji moja kwa moja ataweza kuyanywa. Lakini pia nilikueleza kwamba nitakupa tahadhari ya hii sukari. Kwanza kabisa usitumie sukari muda wote na usipende kuitumia sukari. Tumia pale ambapo panakuwa pana dharura kama hizo ambazo nimekuambia, kwa sababu sukari pia husababisha fungus. Fungus, mfano mzuri wa fungus, kama wewe unafuga kuku unaona waga wanapataga vidonda ndani ya mdomo, basi hiyo ndio ni fungus. Lakini pia inaweza ikaleta matatizo ya usagaji wa chakula, yani mmeng'enyo wa chakula, ikaenda kuleta moja kwa moja matatizo kwenye mmeng'enyo wa chakula. Na hii sukari tumia tu kwenye matukio maalum, yani kwa mfano kama umetoka kusafirisha vifaranga wamechoka, wanataka wapate nguvu, au kuku wamedhoofika sana hawana nguvu, tumia muda ule. Sukari sio tiba, sukari inasaidia tu. Sukari sio tiba, sukari inasaidia. Kwa hiyo ni muhimu sana ukazingatia haya mambo. Asanteni na kwaherini, ninawakaribisha sana KingoFarm. Kama una swali lolote unaweza ukacomment hapo, lakini kama unahitaji huduma zetu kama vitabu na huduma ya darasa unaweza ukatutafuta kwa namba ya simu ambayo unaiona hapo. Tunapatikana muda wote. Kwaherini.